Serikali imeahidi kuwasilisha hati ya Muungano Bunge Maalum la Katiba ndani ya siku 2 kufuatia mzozo mkali kuibuka mjini hapa kuhusu uwepo na uhalali wa hati hiyo. Mwenyekiti wa Kamati namba 6 ya Bunge hilo Maalum na Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Mahusiano na Uratibu, Stephen Wassira ametoa ahadi hiyo katika kikao cha Bunge hilo mjini hapa mapema Jumatatu.
Muungano wa Tanzania ipo. Tena ipo katika hali nzuri miaka 50 iliyopita. Nataka kukuahidi kwa niaba ya dola ya Jamhuri ya Muungano kwamba hati hiyo itawasilishwa kwako katika muda wa siku 2 zijazo.
Ahadi hiyo ya serikali ilitolewa mara baada ya mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu kudai kuwa hati hiyo haipo wakati alipokuwa akitoa mchango wake bungeni hapa wakati akiwasilisha maoni ya walio wachache katika kamati namba 4.
Hati hiyo haipo Umoja wa Mataifa kama ambavyo tumeambiwa mara nyingi, kwa sababu haijawahi kupelekwa Umoja wa Mataifa. Hati hiyo haipo Zanzibar kwa sababu kwa ushahidi wa mwanasheria mkuu wa Zanzibar Idi Pandu Hassan, Zanzibar haijawahi kuwa na hati ya makubaliano ya Muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, hati hiyo haipo Tanzania bara kwa sababu tumeiomba mpaka leo haijaletwa. Kwa hiyo tunapozungumzia uvunjaji wa hati ya makubaliano, hicho kitu hakipo.
Mjumbe mwingine wa bunge hilo maalum Freeman Mbowe amepongeza nia hiyo njema ya serikali, lakini akahoji kwa nini uamuzi huo umefikiwa hivi sasa, huku akitaka hati iletwe bungeni hapa hata leo, kwani ipo na sio ya kwenda kuandaliwa.
Nitoe shukrani za awali sana kwa Mheshimiwa Wassira kwa taarifa ambayo aliitoa hapa awali kidogo kwamba kwa niaba ya dola atawasilisha ndani ya bunge hili baada ya siku 2 hati ya Muungano. Ni jambo zuri, ni taarifa nzuri, lakini kwa umuhimu wa hati hii na kwa umuhimu wa mjadala huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, unaoendelea, na huku tukitambua wazi kwamba serikali ina uwezo na uwezo wa kuifikisha hati hiyo Dodoma hata leo ingetaka, tunahoji tu ni nini kimeizuia serikali isilete taarifa hiyo mapema tangu imedaiwa na vikao mbalimbali vya kamati za Bunge. Bado tunaamini kama serikali ina nia njema na ina nia ya uwazi, inaweza ikafupisha huo muda wa siku 2, kwa sababu hii hati haiandikwi upya. Kama ni hati iliyopo, basi wana uwezo wa kuifikisha bungeni hata leo wakitaka. Kwa hiyo tunaomba watuletee taarifa hiyo mapema, ili kabla ya kwenda kwenye mjadala rasmi wa bunge zima, bunge hili lijiridhishe kwamba tunapokwenda kujadili jambo la msingi kwa taifa hili, msingi wa mazungumzo hayo umehalalishwa na tume, samani, umehalalishwa na hiyo taarifa ya hati ya Muungano.
Huku mdahalo huo ukiendelea, mwenyekiti wa kamati namba 7 Brigedia Jenerali mstaafu Hassan Ngwilizi amedai kuwa walio wengi katika kamati yake hawataki shirikisho, bali wangependa muungano ubaki kwa serikali mbili kama ulivyo sasa.
Kwanza, muundo wa serikali mbili tulionao wa Jamhuri ya Muungano unadumisha amani, udugu na unaleta umoja. Pili, makubaliano ya mwaka 64 ndiyo msingi wa muungano uliopo na una haki serikali mbili. Kwa mantiki hiyo, makubaliano haya hayawezi kuwa msingi wa kuanzishwa kwa shirikisho la serikali tatu bila kwanza kuvunja makubaliano hayo, na ni wananchi pekee wenye uwezo wa kuvunja makubaliano hayo.
Wakati huo huo, mwakilishi wa walio wachache kwenye kamati namba 6 Ismail Jussa Ladhu amewataka wajumbe waache kutoa hoja za kihistoria katika michanganua yao hapa bungeni, kwani historia nyingine hazijengi bali hubomoa.
Kama ni jambo la kudumu muda mrefu na watu wengi wanaitumia, Tanganyika na Zanzibar ilikuwa nchi moja, ni kweli, na zilikuwa Tanganyika ikitawaliwa kutoka Zanzibar na kulikuwa kuna maliwali wakitawala huko kwenye Basultani. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nimewaletea ramani hii hapa inaonesha hii. Sasa je, kama kurudi katika historia na kubakia tulichokizoea, kwa nini tusikabakie na mfumo huu ikawa Tanganyika itawaliwa na Zanzibar kupitia maliwali? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Hoja za historia tulikuwa vipi haziwezi kuwa msingi wa kulibakisha taifa katika mgando. Lazima wakati ukifika tufanye marekebisho ili tuende na wakati.
Bunge hilo maalum limeendelea leo jioni huku wajumbe toka kamati mbalimbali wakiendelea kutoa mitazamo yao kuhusu sura ya kwanza na ya sita za rasimu ya pili ya Katiba.